Pride.
Kimsingi, kutokana na mazingira mazuri ya kisera na kitendaji nchini chini ya uongozi makini wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, taifa letu kupitia taasisi ya GS1 Tanzania tumepewa heshima ya kuwa kituo cha kutoa huduma ya alama za utambuzi wa bidhaa kwa mataifa yanayotuzunguka, hususan kwa nchi za Uganda, Rwanda, Burundi, DRC Congo, Zambia, Malawi, Msumbiji, Komoro na Ushelisheli. Nawapongeza kwa dhati taasisi ya GS1 kwa mafanikio hayo makubwa yanayoitangaza na kuipa heshima nchi yetu kimataifa. Kwa kweli asanteni sana, Mungu awabariki. Ndugu wageni waalikwa, natambua kuwa taasisi ya GS1 pote duniani pamoja na kutoa huduma za viwango vya kimataifa Global Standards katika utambuzi wa bidhaa, pia husimamia na kuratibu mfumo wake na kushauri sekta za biashara na viwanda katika matumizi yake, kutoa ushirikiano, maoni, ushauri kwa vyama vya biashara, idara za serikali, makundi ya walaji kwa bidhaa, vyama vya kitaalamu na mafunzo kwa wadau wa mfumo huu, ukiwemo mfumo wa ufuatiliki wa bidhaa. Hili limenifurahisha sana kwamba kumbe licha ya hili jukumu kubwa hili hapa la kutambua bidhaa, pia mnafanya mambo mengi sana ambayo yatakuwa msaada kwenye wizara yangu, na kama ambavyo profesa umesema kwamba Dodoma tuwakaribishe, mimi hiyo tayari nishaanza kuwaza lini tuje tupate darasa kabisa la masaa 2 nani stop, tufunguke wote mle ndani kwenye management, ndio sisi ende tukawafungue wengine, na tutatafuta na wengine wa sekta mbalimbali wanaotuhusu, ili tukisema tunataka kuelewa GS1 kwa kazi kubwa walioaminiwa na kupewa, sisi tunatakiwa tusukume ishuke chini. Na mimi wizara yangu ndio pipeline ya kuwafikia Watanzania wa makundi yote. Najiweka pamoja nanyi katika kuhakikisha kazi hii iliyotukuka inaendelezwa. Katika masoko ya nchi za Ulaya na Amerika, suala la ufuatiliki na viwango vya bidhaa ni nyeti sana, kwa vile hugusa sana afya ya walaji kutokana na matumizi ya madawa katika kilimo na mifugo ambayo huweza kuathiri afya ya walaji. Ni matumaini yangu kuwa swala la ufuatiliki litapewa umuhimu wake na taasisi zote zinazosimamia ubora, usalama na viwango vya bidhaa nchini. Na kwa taarifa yenu, wizara yangu ipo kwenye senta ya uratibu wa sekta zote linapokuja swala la uwezeshaji wajasiriamali wa makundi mbalimbali wakiwemo wanawake kiuchumi. Sisi tumeshakwenda pia mbele kiasi kwamba tukisema hili liwepo kwenye utekelezaji, mpaka tumeshaandaa nyaraka na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali kwenda kufuatilia nani alipewa lile jukumu ambaye hajafanya. Kwa hiyo tutahakikisha yote yale tunaotaka kuwafikishia wananchi tunayaingiza kwenye mkakati huu wa uratibu na ufuatiliaji. Ndugu wageni waalikwa, kama inavyoelezwa kwenye Dira ya Maendeleo ya mwaka 2025, kwa lengo la kufanya uchumi wa Tanzania uwe wa kisasa, miundombinu ya aina zote inakuwa ni kichocheo cha kufikia dira hiyo. Mfumo wa kielektroniki wa msimbo milia na ufuatiliki ni mojawapo ya vichochezi vinavyofanikisha biashara ya rejareja kwenye maduka madogo na makubwa supermarkets, ambayo huwafikia walaji wa mwisho. Kwa hiyo mfumo huu wa msimbo mlia na ufuatiliki ni mfumo hitajika sana katika maendeleo ya biashara. Watumiaji wa maduka makubwa katika nchi ambazo zina maendeleo ya kati kama vile Malaysia, China, Brazil, Venezuela na kadhalika ni kundi la tabaka la kati ambalo lina sifa ya matumizi makubwa kwa bidhaa zinazozalishwa nchini mwao na zile zitokazo nje. Kuwepo kwa maduka ya aina hii na kuwepo kwa tabaka hili kunahakikisha kuwepo kwa soko la ndani ambalo mazingira yake yamewekewa miundombinu na mifumo ya kielektroniki, jambo ambalo na sisi tunaelekea huko. Na kama mtafuatilia miezi miwili au wiki 6 zilizopita, Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Habari na Teknolojia ya Habari, mliona ambavyo wamesaini mikataba ya kuhakikisha hii minara hii ya kuprocess hizo data mawasiliano inaenea nchi nzima.
Sasa ina maana hata mambo ya barcode, misimbo milia yatafika mpaka kwenye kata, yatafahamika, maana nchi imefunguliwa katika mawasiliano ya kidigitali. Piga makofi kama umenielewa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Maduka haya makubwa ya aina hii ambayo nimeyataja, kila bidhaa huwa na alama za msimbo milia, huleta faida mbalimbali katika uchumi wa nchi yetu, baadhi zikiwa ni pamoja na, yani unabeba bidhaa yako iende huko kwenye maduka makubwa ya supermarket. Faida zake ni kufungua uchumi wetu, kwani maduka makubwa ya kisasa hutumika kama wakala wa mamlaka ya mapato kwa ajili ya ukusanyaji wa kodi. Kwa hiyo kama bidhaa zetu zote zitaingia huko, zina misimbo milia, ni rahisi kukusanya kodi na kodi ile ikienda kutuletea maendeleo mengine. Bidhaa nyingi hazina misimbo milia, hakuna mtu anajua anauza nini, anafanya nini, ye mwenyewe faida hapati sana, serikali haipati faida sana, lakini wote tunaulizana maswali, mbona hiki hakijakaa sawa? Hii itatusaidia kufanya ramani nzima ya bidhaa zinazozalishwa, kodi zikusanywe na mzalisha bidhaa naye auze kwa faida. Lakini inaongeza ufanisi katika utambuzi wa bidhaa na utoaji wa huduma na hivyo kuwahudumia wateja wengi. Kutokana na urasimishaji wa sekta isiyo rasmi, serikali kuu itapata fedha kwa njia ya leseni za usajili, matangazo na kadhalika. Ongezeko la ajira kutokana na bidhaa nyingi za Kitanzania kuweza kuingia kwenye maduka makubwa kutokana na kuwa na alama za msimbo milia. Maana hii inakwenda moja kwa moja kuongeza ajira, uchumi wa watu mmoja mmoja, uchumi wa taifa na maendeleo mengine. Kwa hiyo tuna kila sababu hii wizara kushirikiana na GS1. Yaani hapa sio ombi, tunatakiwa. GS1, wizara yetu ni wizara yenu, karibuni sana.
Tunao wajasiriamali mbalimbali kutoka mikoa mingi Tanzania, kutokea Mwanza, Mbeya, Morogoro na upande wa pili wa Zanzibar, pamoja na mikoa kadhaa ambayo si yote ninaweza nikahitaji katika muda huu mfupi tuliopewa. Lakini pia nipende kutambua kuwepo kwa makamu mwenyekiti wa bodi ya GS1 Tanzania Profesa Mohamed Hafidh kutoka upande wa Zanzibar. Meza kuu yupo Dr. Elizabeth Mshote ambaye anamwakilisha rasi mkoa wa Dar es Salaam. Nitambue uwepo wa Johari Mkunde ambaye ni mwenyekiti wa jukwaa la wawezeshaji wanawake kiuchumi kutoka wilaya ya Temeke. Dada Mariam Lesiani ambaye ni mratibu wa usafi na upendezesha jiji la Dar es Salaam. Rehema Mgamba ambaye ni coordinator wa Northern Zone Manager kutoka taasisi inaitwa SIC Tanzania, ambao wenyewe wanatoa elimu kubwa sana ya masuala ya ujasiriamali nchini kutokea kanda ya kaskazini. Lakini zipo taasisi ambazo tunafanya nazo kazi kwa karibu ambazo zimewakilishwa katika hadhara hii: SIDO, TIC, Vipimo, TFS, TPBL, CRDB, BPZ pamoja na taasisi ya Mkemia Mkuu. Sisi tunaomba tukuchokoze kwa kutugawia eka 10 mahali popote, hasa mkoa wa Dar es Salaam. Tukuchokoze kwa eka 10 utuone nguvu yetu. Wajasiriamali wamenituma tukuombe eka 10 tu utuone nguvu yetu. Ungeona uzuri wa bidhaa zilizokuwepo hapa, tukipata hizo eka tutaenda kupimiana miguu ya hatua kadhaa, ambapo ndani tutakwenda kuingiza miguu yetu bila wewe kutumia gharama kubwa sana za uwekezaji. Tutajenga vitu vinaitwa industrial park kwa njia rahisi, na wajasiriamali walioko hapa wengi wanataka kumiliki viwanda vyao katika maeneo ya halisi. Hii ni kwa sababu gani, Mheshimiwa Waziri? Watakapoweza kupata vigezo, ardhi iwe ni sehemu kama TBS, mtu kupata standard, kupata ardhi kiwe ni kigezo maalum cha mjasiriamali ili aweze kukua. Pamoja na mifumo mizuri iliyokuwepo, lakini swala la ardhi, kutokuwa na ardhi limerudisha sana wajasiriamali wa Tanzania nyuma. Kwa hiyo tukuombe, sisi tunakuomba utuchokoze kwa kutuambia Fatma, GS1 chukueni eka 10 ziko sehemu. Na hawa tutakwenda, tutafyeka, tutaweka kuta na tutaingiza viwanda. Mko tayari? Mpo tayari?
Tumekuwa tukishuhudia na sote tunaliona hilo, uchumi wetu unakuwa tena unakuwa kwa kasi sana. Naambiwa katika Afrika nadhani Tanzania sasa hivi itakuwa ni ya pili kama sikosei kwa ukuaji wa uchumi. Lakini wananchi walio wengi, ni ukweli kwamba unapoambia lugha hiyo hawakuelewi, kwa sababu maisha yao bado hayajaonja utamu wa kukua kwa uchumi kama ambavyo walitaraji. Ni matarajio yangu kwamba GS1 Tanzania Kutokana na jukumu kubwa inalochukua la kuziwekea alama maalum bidhaa zinazotoka Tanzania, bidhaa ambazo nyingine zinazalishwa Tanzania lakini majirani zetu wanazitumia kwa majina yao na kuzisafirisha nje ya bara letu la Afrika. Hilo likifanyika, ile dhamira ambayo Mama Dr. Samia Suluhu Hassan alitaraji wakati akizindua Buy 620 Buy Tanzania, ambalo alilifanya yeye, hilo litaonekana kwa vitendo. Taasisi zetu za kifedha zimeonyesha dhamira hiyo, na hapa Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uniruhusu nichomekee kitu kimoja tu. Wakati unatembelea banda la Benki ya Watu wa Zanzibar na ukauliza riba ni kiasi gani, wakakutajia. Sehemu ya pili ambayo pia hadhara hii inapaswa ifahamu ni kwamba wanazo huduma za fedha za Kiislamu ambazo si za kutoza riba, badala yake wameweka mfumo maalum, mfumo ambao kwa wajasiriamali wanaweza hata kununuliwa vifaa vya kutendea kazi na hatimaye vikawasaidia na wakalipa kwa unafuu zaidi kuliko hata katika ule mfumo tuliozoea wa riba.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.